Roho wa Mungu kutawala katika maombi ambayo ulikuwa unaomba. Bwana asifiwe. So it is good kuomba katika roho. Na nikasema kwamba kuna aina, naguzia tu kidogo. Unajua namba 1, sisi hatujui kuomba. Ni ukweli. Mpaka uongozwe na Roho wa Mungu. Tell your neighbor haujui kuomba. Kwa maana saa zingine sisi tukiomba ni kama kuteta mbele za Mungu. Ni kama unamtetesha Mungu. Saa zingine unaomba lakini hauko kwa maombi. Mawazo yako uko kwingine, akili zako umezipeleka mahali pengine. Na wakati huo unasema umezama. Lakini kiroho hauko huko. That's why tunakubalisha Roho wa Mungu atuongoze katika maombi. Kwa maana sisi hatujui kuomba. Na nikasema kwamba kitabu cha Warumi, Romans 8:26, tafuta mahali uandike. Na kutoka leo usiwahi hapa kama una kalamu na kitabu, hata kama unakuja huduma usiwahi jaribu. Kwa maana unaenda kanisani kufunzwa, si kuambiwa tu mashida zako. Sisi tunapenda sana kuambiwa venye Biblia inasema. Umerogwa, hukulala jana, hii shida unapitia hiyo juu ya hii na deliverance. Lakini hatujui, hatupendi kuambiwa neno. Hata kuna mtu labda alikuwa amekuja hapa leo, anakuja tu aombewe alafu atoke mapema. Sasa hii anasikia ni kama amekalia makaa. Kwa vile amekalishwa. Lakini kila jambo lina gharama. Lazima ugharamie. Pay the price. At least hata ukiona matendo ya Mungu utasema, na kuna siku nilikalishwa hapo mpaka saa 9. Na kuna siku wachungaji walisema tuombe, tuombe tusichoke. Kwa maana after hata kuhudumiwa, hata kuambiwa shida zako, chenye kitakusaidia ni maombi. Amen. Kila gĩgũteithia ni mahoya. And that's why unaona kwa kanisa za kiroho watu wengi hawajui neno, ni ukweli. Kwa maana tunajua tu za rinai. Na vile uliota na biku venye inasema, na si vibaya. Lakini kanisa ambalo halina msingi wa neno ama Wakristiano hawana msingi wa neno, vita ikija unaisha. The word of God husaidia Mkristiano. Tell your neighbor, lazima ujue neno la Mungu. Hizi zingine ni bashishi tu, ni za kujaza kikapu. Lakini Mkristiano ambaye ana neno ndani yake na anajua siri za kupigana vita vya kiroho, wewe uko mbele sana. Hautabishana na watu wale ambao hawajui Mungu. Amen. Sasa unaona unaweza tukana watu na waambie Mungu barikiwa. Binadamu yani mwambie mwenzako, wewe umenitukana, barikiwa. Umeninyang'anya haki yangu, barikiwa. Kwa sababu unajua vita vyetu si vya mwili bali ni vya roho. Amen. Tunapigana vita vyetu kiroho. Hata ukinyang'anywa, kuna watu washainyang'anywa haki yao hapa. Umefanya kazi ama umetrust mtu, umemkopesha pesa akakunyang'anya, wewe mwachie Mungu. Hawezi enda mbali. Amen. Si Bible inasemanga tuliage thigino citu. Ni wapi amegharimia? Ni wapi amesweat alafu akunyang'anye hizo pesa? Mungu awakumbuke sana in Jesus name. Amen. Lazima tujue neno la Mungu, maana na neno lina mwongozo mwema. Kwa hivyo tukasema kwamba Warumi 8 mstari wa 26, 26 inasema, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Bila Roho wa Mungu haujui kuomba kasisia jinsi ikupasavyo. Ni ukweli. Utaomba mambo yako. Sisi hatujui nani anatuelekeza kwa maombi. Ni Roho Mtakatifu, yule ambaye tuliachiwa na Yesu Kristo. Ni ukweli. Kwa hivyo, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, tunahitaji the Holy Spirit of God atuelekeze. Ushaiona mtu akiingia kwa maombi anasema yeye hajui penye atasema? Ha?
Kuna mtu mmoja aliniambia mimi siwezi omba hata more than 2 minutes. Nitasema nini? Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hana Roho Mtakatifu. Wakati Roho wa Mungu ameingia ndani yako, ndiye atakuelekeza mpaka kuomba. Amen. Na ndiposa nilifunza watu nikawaambia, acha kushinda ukiomba Mungu nipe kipawa fulani, sijui kipaji hiki. Ambia Mungu akupe Roho Mtakatifu ndani yako. The gift of the Holy Spirit zitajileta zenyewe. The moment the Holy Spirit ameingia kwako, hizo zingine zitajileta zenyewe. Sisi hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kwa hivyo tunahitaji Roho wa Mungu atuelekeze ili uache kuomba matohoho. Uache kuomba ni kama vita. Lazima uongozwe na Roho Mtakatifu katika maombi. Kwa hivyo leo tukitoka hapa, kabla tutoke hapa, tutakubalisha Roho wa Mungu atuelekeze. Amen. Tutakubalisha Roho wa Mungu atuonyeshe njia. Inua mkono, sema Roho wa Mungu njoo kwangu leo. Tena Roho wa Mungu njoo kwangu leo, unielekeze katika maombi. Sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri. It is good to be guided by the Holy Spirit katika maombi. Then tukisoma hapo tu yasema kwamba nataka unisaidie na Biblia ya Kiswahili ama mwenye ako na Biblia ya Kiswahili anisomee. Kare hii Biblia ya Kiswahili nisomee. Nisomee hiyo. Tuisome vizuri. Romans 8:26. Yeah, Romans 8:26. Fungua hapo kila mtu mwenye ako na Biblia.
Kwa kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Kwa kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
lakini Roho mwenyewe
Hapo uelewe vizuri. Lakini Roho, na tumesema ni kuomba katika Roho. Lakini Roho mwenyewe, the Holy Spirit,
hutuombea kwa kuugua
hutuombea kwa kuugua
kusikoweza kutamkwa.
kusikoweza kutamkwa. Bwana asifiwe. Yeye Roho Mtakatifu hutuombea kusiko kutamkwa. Roho Mtakatifu anawatafuta watu kama hao ili awatie nguvu katika maombi, wale ambao hawajui kuomba. But the moment umejifanya unajua kuomba sana, wewe hutaki Holy Spirit akuongoze, utakuwa unaomba mambo zako, mambo ambayo hata Mungu hawezi jibu. Kama tu tutakuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu katika maombi, tutaweza kutii amri aliyoitoa Paulo katika kitabu cha Waefeso. Hebu tusome Ephesians 6:18. Kama tutakuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu katika maombi, angikorwo nĩ tũgũkorwo na ũhoti wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa mahoya rĩ, nĩ tũkũhota gũtĩĩa, tutaweza kutii amri, watho uliotolewa ama aliyotoa Paulo katika kitabu cha Waefeso. Nĩ tũkũhota gũtĩĩa watho ũrĩa Paulo arutire thĩinĩ wa ibuku rĩa Waefeso, Ephesians 6:18.
Kwa sala zote na maombi
Kwa sala zote na maombi
mkisali katika Roho,
mkisali katika Roho.
kila wakati katika Roho,
Tell your neighbor ni kila wakati.
kila wakati
Si saa 6 alafu saa 10 huko kwa maombi ya Roho, no. Maandiko ikasemaje? Kwa sala ni hiyo, kwa sala zote na maombi.
ndio zote mkisali kila wakati
Mkisali kila wakati katika Roho.
katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo
Then mnakesha, hata kama unaenda maombi ya kukesha, mkikesha kwa jambo hilo,
na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote
na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
wote.
Ask your neighbor, unaniombeanga?
Hata kama si mimi, unaombeaga mwenzako, muulize hivyo, kwa sababu sisi tunajua sana kujiombea. Ya? Ni ukweli? Uria ũcio ũngĩ kiundu o ũguo mũrie kana nĩ akũhoyagĩra.